Jamaa wa help nisikie niko nisaidie kidogo, nimelemewa sana. Ah, halo, hapa ni help service. Eh, mimi ni ule kijana mnipatia sponsorship. Ati mmepatia wengi? Hapo kwa wengi I hope mjapea ule msichana anaitwa Fei. Huyu msichana ako na maringo sana. Ni jirani yangu lakini ako na maringo sana. Ati sitawaambia mwenye mtakuwa mnapea. Sijawaambia lakini huyu msichana unajua jinsi anifanya nini? Juzi nimechelewa 7:30 amenipigia polisi tayari anataka nipigwe ati tayari. Huyu msichana ako na madharau sana. Lakini sijapiga juu yeye, nilikuwa nataka kuwaomba favor. Eh, nilikuwa nataka mnisaidie na ile, unajua mmenilipia ile mwaka mzima. Mimi nilikuwa nataka mnifanyie 6 months sasa. Hiyo pesa ingine nianze kuanza biashara ya mayai. Unajua maadhe kuna venye naona anaanza kuniingilia kimpango. Eh, anaanza kuambia paka paka itafute kazi. Hajaniambia lakini venye ananiangalia hiyo sasa ni ile indirect tu ananiambia. Ati hiyo ni inahusu. Sasa mimi nilikuwa naambia tu mnisaidie hiyo. Mnipatie hata kama ni pesa kidogo alafu nianze. Huwa mpeani cash? Basi mimi mnipatie on credit nitarudisha lakini. Ah, hata kuna jamaa hapa nimeona niko na deni yake, acha nijifiche huko.
Oya buda, mbona unajificha unanilenga nayo deni yangu? Hebu nipatie doo yangu, acha kujidai eti unajificha. Mimi nimekutafuta yani how long ni unipatie doo yangu? Unanipeleka tu hivi hivi unajifanya unapiga simu.
Halo.
Nipe doo yangu wewe.
Halo, ngoja kidogo. Eh?
Ni nini wewe? Wewe nipe doo yangu, acha kujidai eti unapiga simu.
Ah, wewe buda umeharibu sasa. Angalia nilikuwa na wanaenda kunipatia.
Wewe nipe doo yangu. Ni nini wewe inakusumbua?
Ah, hii ilikuwa sure bet bana, umeharibu.
Nipe doo yangu.
Ah.
Mimi unafikiri nitaenda bila kuweka kwa mfuko? Naondoka na wewe kama doo sijaenda nayo.
Wewe enda huko umeharibu wewe. Hiyo pesa hata sitakulipa leo wewe.